Tuko group moja bana.
Kuna Rwanda.
Eh, tuko group moja na wao.
Left, green, hey! We go, green, green, 10, pass it like it. Yeah, play, start, start, start. We go, honey, honey, we go, 5, 4, 3, 2, 1, we go. The ball, the ball, the ball, the ball. Leave it there. 5, 4, 3, 2, 1. We go, Ale, we go, we go, we go. Let, come back, come back. Push him, push him, push him. Baba. 10, 9, push. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ale, still. We go. Wasi, wasi. 5, 4, 1, come on. 1, pass, pass, go. We go, start. Last one, last one, last one. Beautiful, now beautiful. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8.
We have another crucial game ahead of us. Yeah, it's a friendly match, but to us it's like a building process for our team. We are looking forward to whatever chance we get, we capitalize on the chance yenye tunapata. Because ukiangalia the last game tungefunga even one, and considering the kind of goal that they scored against us, tungemerge victors in that game. Yeah, but tuna focus now on to the next game against Senegal. Yeah, and we hope that whatever chance we create, because we are creating chances, yeah, tuta utilize hata moja. Kuna young players, yeah, very promising players. Kibet, the left back also, he had a good game. He played the entire 90 minutes. Na feel too like wa feel at home, wa feel like ni a process kucheza national team. Inaweza anza slow, but tunashukuru Mungu pia because the slower you start the better itakuwa. Ni wa young, very promising, na niko sure like kama coach amewachagua ako na mpango nao. Considering Senegal, they are the African champions, it will be a tight game. Tunaingia kama underdogs, na ina mean a lot ku like kuwa in the same pitch like the watu kama kina Mane and all. Yeah, like inatupatia pia hiyo motivation, like hata si tunaweza compete in the highest level possible. Yeah.
Nadhani game ya juzi ilikuwa game poa, kila mtu alicheza poa. Kitu tulifanya mbaya nadhani ni kuto convert chances zetu, na hiyo ni mistake nadhani tulilearn, na nadhani tuta rectify. Na ukiangalia pia team ilikuwa na maplayer wengi wageni, lakini ilikuwa inaonyesha tulicheza game poa juu ukiangalia ni kaa tulikuwa tumegel. Ilikuwa mara mob tulikuwa tuko kwa half ya Equatorial na ilikuwa game fit. Ni kitu mbaya tulifanya tu ni hiyo kuto iko ku utilize nini chances zetu. Kwanza itakuwa game, si game rahisi juu most of the players wa Senegal wanacheza nje ya country na ni watu wenye tumekuwa tukiona kama idols wetu pia. Najua itakuwa game rahisi, but kwa camp ukiangalia vitu, maplayer wako sawa, wamechangamka.